Na mtazamaji, tunaanza kuzitazama taarifa tukianzia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kule Bunju kule ambako ndo wanafanyia mazoezi yao Wekundu wa Msimbazi Simba. Na baada ya muda mrefu sana Saidi Hassan Dilunga HD hapo jana alifanikiwa ama alianza mazoezi na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Robertinho na nafahamu kabisa labda hajamuona bado HD Hassan Dilunga, lakini jana hata ameanza sasa kumuona baada ya kuanza mazoezi na pamoja na jopo la wachezaji wa Simba. Sina matumaini makubwa kwamba hata kama atakuwa vizuri anaweza akatumika, kwa sababu sina matumaini sana tena kama Saidi Hassan Dilunga yupo miongoni mwa wachezaji ambao wamejumuisha aidha kuchezea Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ama kucheza klabu bingwa kwenye wachezaji wale 29 wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Peter Passion, kurejea katika mazoezi kwa Saidi Hassan Dilunga HD, yani kuitwa HD haikuja kwa wepesi. Huyu mwamba amecheza Dar es Salaam Young African, high definition.
Hivi HD maana yake ni nini?
Huyu mwamba amecheza Dar es Salaam
Okay. Ndo Hassan Dilunga. Yaani high definition kwa Kiingereza, Kiswahili ni Hassan Dilunga.
Hassan Dilunga. Sema yani sijui ni Kiswahili gani.
Acha tuachane nayo, tuendelee kumzungumzia Hassan Dilunga.
Sawa sawa.
Yes.
Amecheza Kuala Lumpur Malaysia, Dar es Salaam Young African, amecheza Ruvu Shooting, amecheza nafikiri kama Ndanda pia.
Ndio.
Lakini akaenda Mtibwa, akacheza Mtibwa, ametokea Mtibwa Ruvu, ametokea Mtibwa akaja Simba na akaonyesha uwezo mkubwa sana. Simba ile kuna mwamba mmoja nilikuwa namkubali sana, alikuwa Kahata pale, lakini alikuwa anakaa kwenye ubao, HD anafanyaje? Anaanza. Nkane, alikuwa Nkane anakufa taifa pale, Peter Passion kama unakumbuka vizuri kabisa. Saidi wa moto.
2018.
Saidi wa moto balaa.
Ya, unachokizungumza unazungumzia ubora wa Saidi Dilunga, si ndio?
Ndio.
Sasa tunazungumzia Saidi Dilunga huyu ambaye tayari ameshapata injury, sasa hivi anafanya recovery. Cha kwanza watu wafahamu, Saidi Dilunga hana mkataba na Simba Sports na hakusaini na Simba Sports.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Hassan Dilunga ni mchezaji ambaye yuko free mpaka sasa hivi. Lakini baada ya kuumia goti mwezi wa pili mwaka jana, umeelewa? Simba Sports wakakubaliana naye kutokuendelea na mkataba wake wakati anaendelea kuuguza majeruhi yake. Kwa walikaa kwa miezi 6 kwa sababu matibabu yake ya operation ya goti ilikuwa inahitaji miezi 6. Sasa ambapo miezi 6 kwa timu ambayo ipo kwenye ushindani, huwezi kumtegemea mchezaji apone ndani ya miezi 6, si ndio? Alafu arejee kuwa na kiwango bora, means kwamba atahitaji tena recovery ya mwezi mmoja, miezi miwili. Maana ukiplus miezi 6 ukijumlisha miezi miwili inakuwa miezi 8. Ligi inaelekea ukingoni. Maana yake huwezi kumtumia yule mchezaji. Sasa ni sehemu ambapo Simba walitazama kwamba hatuwezi kumtumia kwa mwaka mmoja. Sasa walichokifanya Saidi Dilunga baada ya kuumia katika kikosi cha Simba Sports katika michuano ambayo walikuwa wanashiriki, Simba wakaanza kumfanyia matibabu. Alienda Afrika Kusini, akarejea, akaanza matibabu, na bahati nzuri Simba hawakumwacha, wakawa naye karibu kumcomfort na vitu gani vilikuwa vinaendelea endelea. Lakini sasa ameanza mazoezi peke yake, na jana wakati timu ya Simba inaanza mazoezi, yeye alikuwa anafanya individual peke yake, wakifanya peke yake kwa sababu madaktari wa Simba yupo chini ya uangalizi wa madaktari wa Simba kuangalia fitness yake, the way anafanya running, anavyokimbia.
Peke yake. Kwa unaweza kusema kwamba the way Simba wanavyomtreat Hassan Dilunga vile ambavyo Dar es Salaam Young African walikuwa wanamtreat Yacouba Songne.
Yes, yani hakuna utofauti, ni vile vile. Sasa watatazama wao, na kwa maelezo ya Ahmed Ally, afisa habari wa kikosi cha Simba, alizungumza na kusema kabisa kwamba kama Robertinho ataridhishwa na Hassan Dilunga na wakaridhika kabisa kwamba anastahili kuendelea kuwa ndani ya kikosi cha Simba, maana yake ni kwamba msimu ujao tunaweza tukamwona Kala Kandarasi tena ndani ya kikosi cha Simba. Hiyo ni kama kwa sababu mtu akitoka kwenye injury mambo yanakuwa ni mengi, unajua. Unaweza usirejee kwenye kiwango chako. Mambo kama hayo yanamtokea Eden Hazard kutoka Chelsea kwenye piki kubwa kaenda Real Madrid, mpaka leo hakuna theluthi ya ubora ambao watu wametazama kutoka Chelsea ambao alikuwa nayo Eden Hazard.
Mpaka leo yani kama anachukua ule mzigo ambao anapewa na Real Madrid kwa wiki kama anachukua bure sasa hivi.
Yes, yani kwa sababu mtu kama hatumiki ni kama Bernard Morrison. Ukitafuta mechi alizocheza Yanga mpaka sasa ni mechi hazidi mechi si 6, hazifiki. Umeelewa? Lakini kila siku na injury, kila siku na udhu. Sasa mwisho wa siku watu wanaangalia sasa huyu Atakuwa na faida gani na sisi? Kwa hiyo hii kwa Hassan Dilunga kwake ni imemtengenezea kwanza ni upendo kwa Simba na vilabu vyetu, kwa sababu kwanza ni mchezaji wa nyumbani, wamemthamini kwa kiwango kikubwa sana. So mimi binafsi baada ya kumuona anafanya mazoezi jana viwanja vya Mo Simba Arena, nikaona kabisa kwamba yes, kuna kitu ambacho vilabu vyetu vinatengeneza kwa wazawa. Mimi nilipenda sana baada ya kumuona wamemrejesha, na bahati nzuri ni kwamba sio kwamba alikuwa na jezi tofauti na zile zilizopita za msimu ujao, sababu msimu ujao jana alikuwa na mdhamini mwingine, msimu huu na mdhamini mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo wale na jezi yake, jezi namba 24 ina mdhamini mpya, maana yake ni kwamba walikuwa na mkakati naye.
Ile ile. Naye kwa sababu wanaamini kile ambacho aliweza kufanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Hassan Dilunga almaarufu HD, ni kipenzi sana cha mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri Peter Passion Said Dilunga, alikabe vizuri, na matamanio yangu sana kumuona bado anaendelea kukipiga katika kikosi cha Simba, kuonesha kwamba kile ambacho Simba walimpatia na the way walivyoweza kumhendo katika changamoto ambayo amepitia, basi na mimi na yeye naye anakuambia bwana, mimi nimerejea na natumikia Simba nguvu moja, mambo ya mazuri Simba.
Yes. Aendelee kukibonda. Nguvu moja. Sasa kwa sababu ni free,
Sasa mbona umesema Simba nguvu moja? Simba
ni mchezaji ambaye sasa hivi yuko free.
Si sawa, kwa sababu kama nakwambia kama Yakuba
Kwa mfano si yani unaweza kufanya mazungumzo, yani timu yote sasa hivi inaweza kana kufanya mazungumzo na nani? Na Hassan Dilunga.
au kama hivi muongeze katika ile crew yako ya vijana wako.
Nitafutia kesi mimi.
Watazamaji, hiyo ilikuwa ni taarifa ya Hassan Dilunga kurejea kujiweka fiti katika klabu ya Simba baada ya kuwa